Ambao kwa njia moja ama nyingine wamefanya mashindano haya yaweze kufanyika. Tumekuwa na mashindano ya aina mbalimbali, mengine yalikuwa hayalengi moja kwa moja kumshirikisha mjasiriamali mdogo, mzalishaji wa mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa kwenye maeneo ambayo wananchi wengi wanaishi. Kwa maonyesho haya ni wazi kwamba yamewagusa wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima na wafanyabiashara ambao kimsingi wanasaidia kukua kwa uchumi wa jiji letu la Dodoma. Ndugu wanahabari na wajasiriamali, katika mkoa wetu wa Dodoma tuna kampuni mpaka sasa tuna kampuni zenye makazi ya moja kwa moja hapa Dodoma 4. Tuna kampuni moja ya Tetula ambayo wao wanaishi Dar es Salaam, na kampuni hizo ningependa nizitaje. Kuna Antelope, kuna Safari Ride, alafu kuna Travel Partner, kuna Mbuyu Travel ambayo leo hii tunazindua rasmi shughuli zake. Kwa hiyo tuna kampuni ya Shabibi ambao wao wanatumia mabasi yao kuwapeleka wageni wanayependa kutembelea vivutio mbalimbali, na tuna Tetula Utalii Promotion, hawa nao wanafanya shughuli zao Dar es Salaam, lakini tumekuwa tukifanya nao kazi hapa mkoani kwetu Dodoma. Niseme kwamba utalii unatoa fursa nyingi sana kwa wananchi. Utalii ukitumika vizuri utakuza kipato cha wananchi wa mkoa wa Dodoma na kuongeza pato la taifa kwa kulipa kodi mbalimbali. Kwa hiyo kampuni ya Mbuyu kuanzisha safari za utalii kwenye hifadhi zetu na maeneo mbalimbali yaliyohifadhiwa itakuwa ni moja ya fursa ambazo wazalishaji wadogo wadogo wenye mashamba ya zabibu.
Mbuyu Travelmate, kampuni ambayo ndio waandaaji wakuu wa tukio hili la Yakwetu Fair kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, na hili ni tukio letu la kwanza, na kampuni ya Mbuyu Travelmate imelenga kutumia maonyesho haya ya Yakwetu Fair kama sehemu pia ya kutangaza utalii wa ndani Tanzania, lakini kuwaleta Watanzania pamoja kwenye sekta ya utalii na kuangalia fursa mbalimbali zilizopo. Na jioni hii tumekutanika hapa kwa ajili ya tukio moja, mimi nasema ni muhimu na kubwa hapa Dodoma. Kampuni ya Travelmate imekuja na zao la utalii ambalo linaitwa Dodoma City Tour, yani utalii ndani ya jiji la Dodoma. Wote kama tunavyofahamu, Dodoma ni makao makuu ya nchi na kuna umuhimu sasa kwa kuwa ni jiji liwe na utaratibu wa namna gani itaweza kupokea wageni wanaopenda kutalii na kuwapeleka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa muda huu mchache tutakuwa na kiongozi au mwakilishi mkuu wa TANAPA hapa Dodoma ambaye ndio mgeni rasmi siku ya leo, lakini pia tunao wenzetu wa Hanspo Companies ambao kwa kiasi kubwa wamesaidia sana tukio hili la Yakwetu Fair kwa mwaka huu. Na kabla
Kupata mwaliko na kushiriki maonyesho haya na kuwa pia wadhamini wakuu kwa mwaka huu 2019. Tumefurahi sana kwa vile bidhaa zetu zote ni za Kitanzania na sisi tunataka kukidhi au kukutana na mahitaji ya Watanzania wote na Waafrika kwa jumla. Na nina imani Yakwetu Fair itakuwa onyesho la bidhaa za Kitanzania na pia itakuwa kama soko la watalii kuja mwakani au kila mwaka kuweza kuona, kuonja na kununua bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa hapa hapa nchini kwetu. Dodoma iko katikati ya Tanzania na ipo karibu na hifadhi nyingi. Kwa hiyo ningeshauri Watanzania, tour operators na wadau mbalimbali kuunga mkono au maono ya Yakwetu Fair ili utalii wa ndani ya nchi ukue na pia wa tour promoters na tour operators Kuhamia Dodoma na pia kukuza hii sekta ya utalii hapa. Hanspo kwa ujumla ni kampuni inayojali mazingira sana. Ndio maana tumefuata agizo la serikali la kutengeneza mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira. Na pia ndio maana tulitengeneza hili gari la mazingira. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha halmashauri ya Dodoma, halmashauri mbalimbali za hapa hapa nchini kuona hili gari letu la kutunza mazingira. Gari hili limeundwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo litasupport pia kazi za hapa hapa Tanzania na pia itatusaidia kufanikisha maono ya Rais ya Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda. Asante.